Katika ahadi zote nilizotoa kama mbunge, 95% mpaka sasa imetekelezwa. Mashahidi ni wajumbe walioko hapa. Upande wa hali ya uchumi, katika kuangalia uchumi, mara nyingi sekta ya fedha hutazama zaidi. Kwa kipindi kilichopita ambacho nakitoa taarifa hii, makusanyo ya ndani kwa halmashauri yetu hayakuwa mazuri sana. Mpaka sasa tumekusanya 62% ambazo ni bilioni 5 milioni 555 laki 754,341 ukilinganisha na bilioni 9.24 ambazo tumejiwekea. Sekta hii ina changamoto nyingi. Na wakati naingia madarakani, Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna maeneo nilienda kuomba kura. Wakati ninaomba, jambo la kwanza nikapewa jukumu la kuwathibitishia kwanza kwenye migogoro ya ardhi nitakwenda kufanya nini. Wakati huo hata sikujua kama nitakuwa naibu waziri, lakini nilisema tutashirikiana pamoja kuhakikisha migogoro inakwisha. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa furaha kubwa naomba nikuhakikishie na ukufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Wilaya ya Ilemela imekuwa na migogoro mikubwa sana, minne, na katika hiyo minne, mitatu yote imetatuliwa. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais. Mgogoro wa kwanza ni ule wa Kirumba, eneo la Kigoto. Kuna kaya 461 ambazo zilikuwa zimeingia kwenye eneo la polisi na walitakiwa kuondoka, lakini tulipomfikishia kilio Mheshimiwa Rais alisema polisi watafutiwe eneo lingine na eneo lile wale watu warasimishiwe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi ya kurasimisha imekwisha anza. Ilemela we! Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna mgogoro mmoja ambao naweza kusema ulikuwa ni mwiba, na kama uliwachoma wana Ilemela basi wengine miguu ilikuwa inakaribia kuota matende. Na hayo ni mgogoro kati ya wananchi na jeshi la wananchi, CCM oye! Naomba nikuthibitishie ahadi niliyoitoa nilipoingia mwaka wa kwanza, kitu cha kwanza ilikuwa kushikana koo na waziri wa ulinzi, na mwaka huo kwanza iliingia katika budget, wakatenga bilioni 2 kwa ajili ya kulipa watu wa Nyagunguru, watu wa Kahama, Lukobe katika kata ya Ilemela na kata ya Kahama. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninavyoongea hapa wananchi 369 waliokuwa kwenye eneo la Nyagunguru ambalo lilikuwa na mgogoro wa jeshi, Mheshimiwa Rais alipokea maombi ya wanailemela na tayari mwenyekiti anakuja kunitunza hapa, lakini kazi hii tumeifanya kushirikiana wote. Kwa hiyo nilipoingia kwenye bajeti, kazi yangu ikawa ni kila siku, kila siku kumsumbua waziri, lakini pia alikuja rais siku moja nikamchomekea hapo, akaniambia kwamba hilo mimi sasa hivi sikusaidii, nimekupa wizara hiyo, maliza hilo tatizo, kama limekushinda wewe acha. Mgogoro mwingine ulikuwa wa Bwiru, ambapo kulikuwa na mgogoro kutaka kudhulumiwa viwanja vyao. Mheshimiwa waziri wangu, lakini akatokea mtu mmoja kutoka eneo lile akajifanya mjanja, akaorodhesha watu kwa akafungua kesi, mgogoro ule ukachukua muda mrefu sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimepigwa madongo sana na ule mgogoro. Mgogoro ule umepata tiba na wananchi wa Bwiru wanapimiwa viwanja vyao. Ilemela hoi! Manispaa yetu ya Ilemela imeendelea kuboresha miundombinu. Kipindi naomba ridhaa kwa wananchi hawa, Mheshimiwa mgeni rasmi, nilitoa ahadi na kama nilivyosema ahadi zimetekelezwa kwa 95%, lakini tulielekeza zaidi nguvu katika miundombinu. Upande wa utawala, napenda tu nikufahamishe Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa katika ofisi zetu za mitaa ofisi 9 zimekwisha jengwa katika maeneo yetu. Sekta ya maliasili na utalii, utashangaa kuona sisi pengine hatuna utalii wa kujivunia sana, lakini tunalo jiwe moja katika kata ya Kitangili linaitwa Jiwe Kuu. Jiwe hilo limeingiza takriban watalii 3478.
Kwa hiyo tunako hapo kwa kujivunia, lakini Ziwa Victoria hatujalitumia vizuri kuweza kuleta watalii. Lakini upande wa uboreshaji mazingira tumepanda miti zaidi ya 1,269,873 katika eneo la hekta 1143. Wilaya Ilemela ina jumla ya viwanda vidogo 347, lakini ina viwanda vya kati 13, ina viwanda vikubwa 15. Kwa matokeo haya ajira zimeongezeka sana kwa upande wetu Ilemela, lakini na Mwanza kwa ujumla, kwa sababu kama watangulizi walivyosema, wilaya ya Ilemela ina watu wengi na wanaotoka sehemu mbalimbali. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilivyosema mwanzo, nimesema mimi ni naibu waziri wa ardhi. Katika sekta hii, hii sekta ndio wezeshi. Wanailemela tulirushiwa mpira nikaudaka ukashuka kwa wenzetu wa Tanga. Sasa hivi kazi barabara ya njia nne inaonekana, hakuna Mwanza, ni Ilemela yake. Tumpe nini Dr. John Pombe Magufuli kama sio kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya njema, aendelee kuwa na maono ili tuendelee kwenda kwa kasi ambayo anahitaji.